Pata sasa Nyerere kuwatumia hawa, kwa sababu na ikifungwa Muslim Welfare Society hapa hakuna atakayeuliza, imefungwa nchi. Hmm? Lakini wakati ule wapo pamoja Kenya walikuwa na hofu kwamba wakifunga itauliza Kenya, itauliza Uganda, itauliza. Lakini ilipojitenga basi ndio kutafutwa na wajumbe sasa waliotembea wakapata hiyo mikoa minane. Na kabla ya kupatikana wajumbe, Nyerere sasa akamdanganya huyu bwana mkubwa wa Unguja Karume kwamba nchi yako inataka kupinduliwa na Muslim Welfare Society, irudishe Waarabu. Hey, kama kuna uwezo fanya. Karume akakubaliana. Na mimi mwenyewe nafsi yangu hiyo mdomo nautamka, nimemtamkia Karume, hayo unayoyafanya unatumiwa. Aniambia Bilali, unanitukana, unaniambia mimi natumiwa na Nyerere, hujui mimi nani? Nikamwambia mimi najua we rais, lakini nakujibu na kujulisha kile ninachokijua mimi, unatumiwa. Huyu aliyekutuma ili shauri la kutafuta hawa vibaraka watimize hili shauri, wanakutumia kwa lengo lingine. Ilikuwa hivyo.
Asante sana. Hiyo ni historia ya kuvunjwa kwa East African Muslim Welfare Society. Sasa basi, labda ungetueleza zile sababu zilizopelekea wewe mpaka ukawekwa kizuizini.
Sababu mimi nilikuwa kwenye siasa. Kwanza nilikuwa na ng'ara bwana ndugu yangu, huko mapema nilikuwa na ng'ara hata kabla ya siasa, kabla ya mimi nilikuwa na afadhali natembelea motokari, Nyerere hana baskeli. Wafadhali wangu nilikuwa nao huo. Kwa hiyo nilikuwa si wa kuingiliwa rahisi.
Unaweza kutukumbusha motoka yako hiyo ilikuwa aina gani bwana enzi hizo?
Austin Cambridge. Gari yangu ilikuwa Austin Cambridge, na nimenunua kwa mzungu wa Mpanda, ikiwa imetumia maili 9,000 tu kutoka upya wake. Ni gari nilikuwa natoka nayo hapa na kwenda kwenye mikutano Dar es Salaam, na kwenda nayo narudi nayo. Unaona bwana. Na Nyerere akija hapa ni gari tatu alikuwa anazitumia. Gari hizo ya kwangu, ya Juma Shabani Ambari, ya Mohamed Kunji marehemu, hao wengine wawili marehemu sasa. Hii ndio hali tuliokuwa nayo.
Haya, sababu sasa ya wewe kuwekwa kizuizini.
Haya, nilikuwa mimi kwenye ukubwa wa Waislamu nipo, kwenye ukubwa wa nani, kwenye chama nipo. Mimi ni diwani wa kwanza wakati ule wa wazungu. Diwani wa kwanza Tabora, ikiitwa Township Authority. Mambo.